Hello, and today episode tunaenda kujifunza jinsi ya kutafuta simu iliyoibiwa au kupotea kwa mwaka huu 2024. Haya ni maelezo muhimu tu ambayo unatakiwa kufahamu kama umepoteza simu yako na unahitaji kuipata, aidha umeibiwa au ume misplace na unataka kufahamu simu yako ipo wapi. Hii ni maelezo marahisi sana ambayo unaenda kuja kuyafuatisha na unatakiwa uyazingatie kwa sababu ni ya muhimu sana pale unapopoteza simu yako. Hivi ni vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Kwanza kabisa unatakiwa uwe unafahamu namba ya simu, namba ya simu ambayo ilikuwemo, yani line ambayo ilikuwemo katika hiyo simu husika ambayo imepotea. Iko ni kitu cha muhimu sana kwa sababu watakuuliza pale utakapohitaji msaada wowote ule kuweza kuipata simu yako. Watakuuliza ni namba ya simu gani ilikuwepo katika simu wakati simu inapotea. Pia unatakiwa uweze kuidentify, yani uweze kuijua hiyo namba, uweze kuitaja kwa usahihi ili watu waweze kukusaidia kupata simu yako. Kitu kingine ni ID Gmail account, yani uweze kujua email ambayo ilikuwepo katika hiyo simu for the last time wakati inapotea, uweze kuifahamu email address pamoja na password yake hiyo email Gmail account. Okay, kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ambacho watu wengi sana huwaga hawazingatii ni kuifahamu imei number. Imei number ni ile namba ambayo ipo nyuma ya simu, au unaweza ukaitazama kupitia katika settings za simu yako husika, ukaangalia imei number. Imei number ni namba ambazo ndo utambulisho wa simu husika na huwaga hazifanani na simu nyingine, kwa sababu hiyo ndo identity. Tunaweza tukasema ni kama DNA ya simu husika, kwamba hiyo ndo ina identify kwamba hii ni simu fulani, ilitengenezwa siku fulani, ilikuwa published, every detail about simu husika inapatikana katika hiyo imei number. Kwa hiyo moja kati ya hivi vitu lazima uwe unavifahamu ili kuweza kusaidia mchakato mzima wa kuipata simu yako ambayo imepotea. Okay, kuna watu wengi wanaweza kukuambia utumie applications ambazo zipo kwenye Play Store pamoja na App Store. Moja kati ya application ni Find My Device, ambayo ili uweze kupata simu yako iliyopotea lazima vitu viwili viweze kuwa active katika hiyo simu, ambavyo ni data kuwa on pamoja na location kuweza kuwa on katika hiyo simu. Sasa ni vigumu sana kwa simu ambayo imeibiwa au kwa simu ambayo imepotea, kwa yule mtu ambaye ameiokota kuweza kuwasha data on pamoja na kuweka location on. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana ukitegemea hii app ya Find My Device kuweza kupata simu yako, inakuwa ni ngumu sana. Ni kidogo kuna utofauti kwa watumiaji wa iPhone. Wa iPhone wana uwezo wa kuipata simu yao kupitia kuna app ya kutafuta simu yako pale inapokuwa imepotea, na inakuwa ni rahisi sana kwa wao kuweza kuipata simu ambayo ni Find My, inaitwa Find My, ambayo unaweza ukapata simu yako kirahisi kwa watumiaji wa iPhone. Ila kama unatumia Android au simu yako ilikuwa ni ya button, kitu cha muhimu ambacho naweza nikakushauri pale unapopoteza simu yako, usihangaike, kwa sababu watu wengi sana wanaweza wakakulia pesa yako na kuweza kukuumiza zaidi, kukudanganya kwamba wanaweza kukusaidia kupata simu yako. Kitu cha muhimu, uwe unatumia iPhone, uwe unatumia Android, uwe unatumia simu ya button, kitu cha muhimu cha kufanya kabisa pale unapokuwa umeibiwa simu yako, kimbilia polisi. Hiko ni kitu cha muhimu sana. Chukua lost report, pia submit kesi yako polisi ili waweze kukusaidia, kwa sababu wao wana uwezo wa kuaccess mifumo tofauti tofauti ya kuweza kutrack different devices, electronic devices kwamba ziko wapi. Inakuwa ni rahisi zaidi kuliko ukiwatumia watu wa online ambao wanaweza kukwambia wanaweza kukusaidia kuipata simu yako, kitu ambacho kinaweza kisifanikiwe kwa asilimia kubwa. Pia ukiona kwenda polisi ni ngumu, una uwezo wa, kama unaifahamu ile namba yako ya simu as I told you mwanzo, utakachofanya ni kutumia line nyingine ya mtu mwingine ya mtandao huo wa simu husika, let's say mtandao wa Vodacom au Airtel, utatumia line ya mtu mwingine, aidha rafiki yako au ndugu yako wa karibu. Utawapigia mtandao husika na utatoa taarifa ya upotevu wa simu. Kuna detail watazichukua za muhimu kuhusiana na hiyo simu iliyopotea, na wao watajua ni namna gani wanaweza wakaitrack hiyo simu na kuweza kuipata. So conclusion ni hiyo, utakapopoteza simu yako kimbilia polisi for the first time.
Pia hakikisha unawasiliana na mtandao husika wa line ya mwisho, line ambayo ilikuwepo katika hiyo simu. Hakikisha unawasiliana na mtandao husika ili kuweza kuwapa taarifa na wajue ni namna gani wanaweza kukusaidia kuweza kuipata simu yako. Thank you so much for watching this video. Hakikisha una subscribe hapo chini, and for more details endelea kustick around katika YouTube channel kwa sababu itaenda kukupa mwanga katika details tofauti tofauti ambazo unatakiwa kuzifahamu. Thank you so much for watching this video. My name is Kigodathecreator. Peace out.